Habari, naitwa Dr. Lilian Benjamin Mwakyosi.
Naitwa Dr. Remi Endu kutoka Wizara ya Afya.
Leo tutazungumza kuhusu homa ya ini. Ili tuende sambamba, kwanza tuelewe ini ni nini. Ini ni kiungo kilichopo ndani ya mwili wa binadamu ambacho kina kazi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kutengeneza protini zinazotumiwa na mwili, lakini pia ina kazi ya kuchuja na kuondoa sumu mwilini. Na homa ya ini ni ugonjwa unaoharibu seli za ini na kupelekea kuvimba na kuharibika kwa kiungo hichi muhimu mwilini. Endapo ugonjwa utakuwa umefikia hatua ya kuonesha dalili zake, basi utapewa dawa kulingana na hatua ya ugonjwa ulipofikia.
Homa ya ini husababishwa na virusi. Kuna aina tano za virusi vya homa ya ini ambavyo ni A, B, C, D na E. Homa ya ini inayosababishwa na virusi aina B na C ndio sababu kuu za ugonjwa wa homa ya ini nchini Tanzania. Na sasa tufahamu baadhi ya dalili za ugonjwa wa homa ya ini. Baadhi ya dalili ni homa kali, kupungua uzito, kupata kichefuchefu na kukosa hamu ya kula, mwili kuwa dhaifu, maumivu makali ya tumbo upande wa ini na macho na ngozi kuwa na rangi ya njano. Dalili hizi za ugonjwa wa homa ya ini kuchukua muda mrefu sana kuonekana tangu mtu anapokuwa ameambukizwa. Hivyo watu wengi sana wamekuwa wakiumwa ugonjwa wa homa ya ini bila kujijua. Hata hivyo, dalili zinapokuwa zimeanza kuonekana, basi tayari mtu anakuwa ameshaathirika zaidi kwenye ini. Ugonjwa wa homa ya ini huambukizwa kwa njia zifuatazo. Kwanza, kufanya ngono bila kutumia kondom na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Pili, kunyonyana ndimi na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Lakini tatu, kuchangia vitu vyenye ncha kali, mfano sindano, wembe na vifaa vya kujidungia kwa wale ambao wanatumia dawa za kulevya. Lakini pia virusi vya homa ya ini huweza kuambukizwa kutoka kwa mama mwenye virusi vya homa ya ini kwenda kwa mtoto wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua au kipindi cha kunyonyesha.
Unaweza kujikinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini kwa kuto kuchangia vifaa vyenye ncha kali, kufanya ngono kwa kutumia kondom kwa usahihi na kwa kila ngono, na kuhakikisha unatumia vifaa kinga unapomhudumia mgonjwa mwenye homa ya ini. Njia nyingine muhimu ya kujikinga ni kuchanja chanjo dhidi ya homa ya ini. Hadi sasa, chanjo dhidi ya kirusi B inapatikana, lakini chanjo dhidi ya kirusi C bado haipatikani. Hivyo ni muhimu kuchukua tahadhari. Kwa kuwa mtu anaweza kuwa ameambukizwa virusi vya homa ya ini bila kuonyesha dalili zozote, ni vyema kila mmoja wetu aende akapime virusi vya homa ya ini. Huduma hii inapatikana katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya.
Zingatia, homa ya ini endapo haijatibiwa mapema kutengeneza uvimbe katika ini na kusababisha saratani ya ini na pengine kupelekea kupoteza maisha.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia NASHCoP kwa kushirikiana na wadau wa Tayoa na DEA.